Wafugaji samaki katika Ziwa Victoria wameiga matumizi ya vizimba vya plastiki kukuza samaki kama njia ya kukabiliana na kupungua kwa uzalishaji wa samaki humu nchini. Katika kaunti ya Siaya, wafugaji samaki wamehamia mbinu hii kwa kishindo kutokana na manufaa yake kama kudumu zaidi ikilinganishwa na vizimba vya mbao. Mwanahabari wetu Dennis Otieno anatujuza mengi kwenye makala ya Kilimo Biashara juma hili.
Kaunti ya Siaya, kaunti nambari 41, kilomita 24 kutoka mji wa Bondo kwenye kaunti hiyo, tunawasili katika kampuni ya Bolena Fish Farm. Hapa tunampata msimamizi wa shamba hili Rogers Ogola na kikosi chake wakikagua vizimba vya samaki wanavyotumia kwenye ziwa hili. Kinyume na wafugaji wengine wanaotumia vizimba vya mbao, Ogola na kikosi chake wamevalia njuga vizimba vya plastiki vilivyotengenezwa kwenye umbo la mviringo.
The reason for that is because we want a proper Hizi kubwa 20 meter diameter HDPE tuko na 9, alafu tuko na grid pia pale. Hii iko na sehemu 16, lakini size yake ni 4 by 4 by 4. Yeah. Alafu zote ziko na urefu wa kwenda chini wa mita 6.
Ogola amemimina sifa tele vizimba hivi akisema kuwa vinadumu kuliko vizimba vya mraba vya mbao na vina uwezo wa kuzalisha samaki wengi zaidi.
Tuliona kwamba ni rahisi kuweza kulisha mnyama kwake nyumbani kwa sababu challenges ambayo anapitia ni kidogo sana. Kwa mfano magonjwa hayatampata akiwa pale, ama akimpata ni kidogo sana. Pia maji iko sawa na yeye, joto iko pia sawa. Alafu kazi tu ni kumlisha akiwa pale kwa environment yake ya kawaida, so anakuwa akiwa sawa kabisa.
Mbali na kuongeza idadi ya samaki, Ogola anadokeza kuwa mbinu hii itasaidia pakubwa kumudu rasilimali na kupunguza uchafuzi wa mazingira. Japo ufugaji wa samaki kwenye vizimba umeshika kasi katika Ziwa Victoria, wafugaji wamekumbana na changamoto kadhaa.
Challenges za chakula, fish feeds, a very expensive venture. It is the most expensive challenge tuko nayo. Challenge ya pili ni wizi, sababu samaki iko accessible, iko pahali moja na ni nyingi. Watu wengi wanataka kuiba samaki haswa masaa ya usiku, so inabidi tukuwe na security wakati wa usiku kuweza kuchunga cage.
Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa Kenya huzalisha tani 400,000 za samaki kila mwaka ikilinganishwa na hitaji la tani 600,000. Ogola anaimani kuwa mbinu hii ni jibu tosha kwa wafugaji wa samaki humu nchini. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.